Au itakuwa maana yake ni kuchomoza tu peke yake kwa nyota. Sasa haya maneno yote Mwenyezi Mungu anachokisema hapa, anataka tuzingatie kiapo alichokiapa, fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Tunachojifunza ni kwamba panapokuja kiapo kama hivi, Mwenyezi Mungu akaapa uqsimu, ninaapa, kile kinachoapiwa kinahitajia kuzingatiwa kwamba kina mwelekeo mkubwa ambao unaotakiwa tuzingatie. Sasa ukiwa utauliza maoni gani katika hawa mufassirina walioyatoa ndio yalokuwa yana nguvu zaidi au yana ukaribu na haya tunayozungumza hapa, tutakuta kwamba ile movement ya stars, the movement of the stars, ndio hiyo mawaqi'in nujum, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayezifanya hizi nyota zikaenda katika njia zake, na kila moja inafata mwelekeo Mwenyezi Mungu aliouwekea. Hakuna traffic kama ya magari tuseme huku mara watu wameshafungiana, huyu haendi, yule mwingine anamsubiri, honi nyingi. La, nyota zinakwenda kwa mpango wake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni Rabbul Alamin. Na hiyo Rabbul Alamin tunahitajia tuzingatie. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbul Alamina, yeye ni Rabbu, ndo mlezi na ndo Mola alalamina wa viumbe wote, moja wa kila aina ya ulimwengu ambao sisi hatuujui unaitwa alam. Sasa kuna ulimwengu huu tunaoishi sisi tukaita dunia, kuna ulimwengu wa wanyama dunia nyingine ile, kuna ulimwengu wa samaki dunia nyingine, kuna ulimwengu wa wadudu ambao sisi hatujui habari zao sana, ni dunia. Kuna ulimwengu wa nyota ni dunia nyingine, ulimwengu wa malaika dunia nyingine. Yeye ni Rabbul Alamin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio hapa akisema fala uqsimu bimawaqi'in nujum, kila nyota huwa inachukua mahala pake maalum ilipopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika horizons, katika anga na katika sehemu zake hizo inafata njia iliyowekewa na inakwenda kwa spidi iliyokadiriwa.